Mambo yanaendelea kuwa ya moto kweli kweli, ambapo tunaona mbio za usajili zikiwa zinaendelea kufanyika, viongozi mbalimbali wa timu mbalimbali wakiwa hawataki utani kabisa, wakiwahusisha wachezaji mbalimbali kutokea ndani na nje ya nchi, basi kuhakikisha wanaviboresha vikosi vyao, kwa kuwa tunajua kwa sasa hivi kuanzia mshindi wa kwanza mpaka mfunga mkia ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara basi anafaidika na donge nono, ambapo wa kwanza kabisa atapata takribani milioni 600. Kwa hivyo sio kitu kidogo, lazima wajikaze, wajikakamue ili kuweza kufanya ukubwa zaidi ama kufanya makubwa zaidi. Kila mmoja anahitaji zawadi nono ambazo zinatolewa, ambazo zimeweza kuboreshwa ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Hivyo kila mmoja anahakikisha anakiboresha kikosi chake. Lakini tukisalia ndani ya kikosi cha Msimbazi, basi tuna taarifa ya mchezaji machachari kabisa wa kuitwa Ki Aziz, ambapo tunaambiwa kwamba ameweza kuichagua Simba Sports Club. Kivipi? Unaambiwa kwa habari zinazoaminika ni kwamba kiungo mshambuliaji wa ASEC Mimosas, namzungumzia Stephane Aziz Ki, baada ya kutakiwa na vilabu vikubwa hapa nchini vya Simba na Yanga, kwa sasa ameshaweza kufanya maamuzi ama ameweza kuchukua uamuzi wa kujiunga na Simba Sport Club. Kinachoendelea ni makubaliano ya klabu na klabu baada ya kiungo huyo kufanya uamuzi wake wa kwenda kukipiga ndani ya Msimbazi. Kwa hivyo aliletewa ofa huku kaikiwa ya Yanga, huku kaikiwa ya Simba, lakini maamuzi ambayo ameweza kufanya mchezaji huyo ambaye anakipiga pale katika klabu ya ASEC Mimosas, namzungumzia Stephane Aziz, yeye basi ameweza kutupa karata yake ndani ya wekundu hao wa Msimbazi. Kwa hivyo basi sasa hivi ni viongozi wa Msimbazi wamekaa tayari mezani pamoja na viongozi wa ASEC Mimosas wamekaa na wenyewe mezani basi kuweza kusubiria ama kufanya makubaliano ya kuweza kubadilishana pesa pamoja na mchezaji, kana kwamba Simba watamwaga mihela and then ASEC Mimosas kwenye wataweza kumtoa mchezaji. Ndivyo ambavyo ipo. Kwa hivyo tayari mchezaji ambaye ndo mwenye maamuzi ama ndo final say, basi tayari final say ameshasema kwamba yeye anahitaji kutua ndani ya Msimbazi. Kwa taarifa tulizozipata kwamba mchezaji huyo ni machachari kweli, na yeye basi ni kiungo mshambuliaji. Kama ambavyo tunajua viungo washambuliaji kuna baadhi ambao wataachwa wakiungana na Bernard Morrison, basi watatembea tembea mbele and then wakubwa zaidi wataweza kuingia na kuweza kukifanyia vizuri ama kukitendea haki kikosi cha Simba katika msimu mpya wa 2022 2023. Kwa undani zaidi ya taarifa hii ya mchezaji huyu tutaendelea kukusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Cha msingi usisahau tu kusubscribe, cha msingi zaidi acha maoni yako tujue kwamba habari zetu unazipata, ni nini ambacho wewe unakiwaza, je, zinakufikia kwa ukaribu zaidi, nini tukiboreshe basi, na una maoni gani ama mchango gani kupitia kwa habari ambayo nimekuwekea hapo. Jina langu ni Rehema Kavishe.